Na kile ambacho kitaka kufanyika ilikuwa ni juhudi za serikali ambazo walikuwa wameanza kuzifanya kwa kuanza kurekebisha ule uwanja katika yale maeneo yote ambayo walikuwa wameambiwa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kushare Costa TV ili wa kwanza kupata taarifa zetu.
Na ndio maana utakuta kama unafuatilia kauli ya Mheshimiwa Waziri na hata viongozi wengine walisema kwamba marekebisho yote ambayo tulikuwa tumeambiwa tuyafanye na CAF tulishayafanya. Kwa hiyo si kwamba wao walifungia uwanja wao kwa matakwa yao, ilikuwa ni recommendation za CAF kwamba uwanja hauwezi kutumika mpaka mfanye 1, 2, 3, 4, 5 ndipo uwanja uweze kutumika, na ndio maana mechi ilihamishiwa visiwani Zanzibar. Sasa je, swala la msingi ambalo alikuwa ameuliza hapo, nafikiri alikuwa ni huyo nani hapo, nataka nimsahau kijana wangu hapo, ni kwamba je, baada ya kupewa hizo recommendation na serikali ikaanza kuchukua hatua ya kurekebisha baadhi ya maeneo, wao walipata wapi ruhusa ya kuendelea kutumia mchezo ikiwa ambaye alikuwa ametoa recommendation hajasema kama unafaa au haufai?
Nomalanga au haufai?
Na kama walikuwa hawajapata hiyo taarifa, natajua kwamba hii mechi ni mechi ya fainali, ni ya CAF na CAF ndio wenye mamlaka ya kuweza kuchagua viwanja. Unapata wapi nguvu za kuweza kutangaza mchezo na watu waanze kulipia viingilio, hata kama wewe unaona kwamba mimi kwa nafasi yangu uwanja uko sahihi? Je, wenye mamlaka na huo mchezo tayari wamethibitisha kwamba uwanja utakwenda kutumika? Kwa hiyo unaanza kutangaza ikiwa kabla hujapata yani zile baraka za CAF. Kwa maana nyingine ni kama kushinikiza yale maoni yako na mawazo yako uwanja uweze kutumika. Lakini je, baada pia ya kupokea barua ya CAF ya kwamba uwanja huu tunaamini kwamba hauko sahihi kuchezewa na tunashauri ukatumike Zanzibar, na wao ndio wenye mamlaka, unapata wapi nguvu ya kuambia mashabiki waendelee tena kukata tiketi ya huo uwanja tena ambao tayari barua zote zimetumwa, mmekuwa mpo copied na hata broadcasters wenyewe wamepewa maelekezo hayo hayo, bado unaendelea kuinsist mashabiki waendelee pale pale kwenye ule uwanja, bado zinaendelea kutoka kauli nyingine ambazo sio sahihi. Kwa hiyo nafikiri tusilizungushe hili jambo kwa maslahi ya mpira, tuangalie kwamba kuna wakati lazima ifike hatua tuache mamlaka, tuache kanuni na taratibu ziweze kufuatwa kwa maslahi ya pande zote mbili, kwa sababu leo hii ndio
Lakini DOMINICK SALAMBA, ukitazama uwanja wa Benjamin Mkapa kuujaza, si kitoto, ni uwanja mkubwa. Pengine Simba waliona kampeni zao waanze mapema na walikuwa na uhakika kwamba kwa sababu ya serikali imetia nguvu marekebisho, na wao pia wako bega kwa bega pale na TFF pia wako bega kwa bega pale. Kwa mtazamo wako, auoni kwamba uwanja wa Benjamin Mkapa tayari sasa hivi vigezo vyake vyote kwa 100% mechi hii ingechezwa pale, kama si figisu figisu mengine hizi za Kiafrika? Mpira wa Afrika una figisu nyingi.
Ishu ni kwamba umekaa umeona kwamba uwanja upo katika hali nzuri, aliyeufungia, aliyetoa recommendation ndiyo mwenye nafasi ya kukujibu kwamba kiwanja kitatumika au hakitumiki, ili kuweza kuepuka haya ambayo tunazungumza leo, kuona kwamba kuna baadhi ya watu wameweza kutoa pesa zao, watu wameweza kulipia na tiketi. Sio wote ambao wanalipia ni mashabiki wa Simba, sio wote ni mashabiki wa Yanga. Kuna mtu mwingine tu anakwenda kushuhudia fainali ya kwanza, yeye hahusiki na Simba, hahusiki na Yanga au timu gani, ni mtu binafsi ameamua kuja kuangalia fainali. Huyu naye unamwangalia wapi? Kwa hiyo ni vema management zikawa zinakaa kwenye safe side kwa kufuata utaratibu. Ilikuwa ni wao kukosteki na CAF. Bwana, mechi ya fainali tunakwenda kucheza mechi ya kwanza Morocco, mechi ya pili tunatamani hiyo Benjamin Mkapa. Je, kwa mpaka saizi uwanja huu unafaa au haufai? Wakishakwambia unafaa, ndio unaanza kutangaza mechi. Lakini kuanza kutangaza mechi ikiwa kabla hujapewa baraka sio sahihi. Lakini pia hata baada ya kutoka ripoti ya CAF na taarifa zao, bado una insist watu waendelee kukata tiketi. Mara ya kwanza wakati wanatoa tamko CAF walikuwa wamekata watu 12,000. Leo hii tunazungumza tuna watu 20,000. Hao watu 8,000 walikuwa na haja gani kwenda kukata tiketi wakati tunajua uwanja hautakuwa Benjamin Mkapa? Huoni kwamba ni kutengeneza kikosi ambayo haina msingi wote? Sababu tayari watu wa kwanza ulishakosea, ukatangaza uwanja, CAF wanakuja kuambia ni Zanzibar, unaendelea kuambia watu waendelee kukata, unaongeza watu 8,000, mwisho siku unakuja unakubali kwamba uende Zanzibar. Hiki ni kitu gani?
Kwa hiyo unataka kusema yote kwa yote, Simba huenda walijua wanachokifanya.
Mimi binafsi niseme kwamba tumekuwa wakati mwingine tukitumia ukubwa wa hizi timu, tukitumia nguvu ya mashabiki vibaya, sababu tukiamini kwamba kama tunaweza kuwa na nguvu ya kuweza yani kushinikiza baadhi ya maamuzi katika ligi zetu hizi, ndio kila sehemu ifike hatua tuamini katika uwajibikaji, tuamini katika kanuni, ili kesho kutwa tuweze kuacha mambo. Ukizingatia Zanzibar sio sehemu ambayo Simba hajawahi kutumia, nusu finali wamekwenda wamecheza kule na bado walipata matokeo.
Kwa hiyo nilifikiri hata zile juhudi za kutaka
Lakini si walipata kwa tabu bwana Dominick Salamba mwenyewe, tunaona bao moja kwa tabu kwelikweli, tofauti na wakiwa nyumbani kwao bwana.
kupata matokeo kwa tabu, kupata matokeo kwa tabu ina fakta nyingi, sio ishu ya kiwanja tu. Kupata matokeo kwa tabu kuna fakta nyingi, unakutana na mpinzani wa namna gani, ana ubora wa namna gani na vitu vingine vingi. Unaweza pia ukacheza Benjamin Mkapa na bado ukapoteza. Yanga mechi ya fainali alifungwa kwa Mkapa katika uwanja ambao tunaamini kwamba ndio uwanja wa nyumbani, na yeye akaenda akashinda ugenini. Kwa wakati mwingine maandalizi yako ambayo unayaandaa ndiyo yanaweza kukusaidia mechi ya Yanga na
Lakini Yanga na Simba bwana Salamba, kwenye matumizi ya Benjamin Mkapa, si inasadikika kwamba mechi za kimataifa ile atoki mtu ipo kifuani kwa mnyama.
ndio maana nasemaje hapa tunazungumza issue ya home ground advantage, kwamba hata Yanga wao uwanja wa nyumbani Benjamin Mkapa, lakini bado hakupata matokeo. Lakini je, Simba kuna baadhi ya mechi anakuja Benjamin Mkapa bado anakosa matokeo. Kwa hiyo ukiwa na kikosi bora sawa, kitakusaidia kupata matokeo na mashabiki watakwenda kuadi yani input nyingine kuweza kushinikiza matokeo. Kwa hiyo mimi nafikiri wao walikuwa wanaweza kuendelea kuomba matumizi ya uwanja wa Benjamin Mkapa pasipo kuonyesha kauli za kwamba tayari barua zimetoka, kila mtu ameona, na bado unawaambia watu walipie. Kwa hiyo nafikiri kuna sehemu hapakuwa sawa, kuna sehemu tulikengeuka, kuna sehemu kuna uzembe umefanyika ambao haukuwa na lazima kuweza kufanyika, na leo hii kuweza kuzungumza ambayo tunakuwa tunazungumza.
Yote kwa yote, tukiacha sasa haya ambayo yamejitokeza, ukitazama pichi ile kwa macho yako, ni kweli bado haijafikia quality ya fainali kuchezwa?
Kuna ishu ya pichi ikiwa kavu na kuna ishu ya pichi pakiwa pana maji, ni vitu viwili tofauti. Leo hii tunapiga picha na kuona iko sawa, ni kwa sababu hakuna mvua ambayo imenyesha ya kiasiko.
Mwana FA ama Mwinjuma, naibu waziri, alizungumza juzi kati mvua ilinyesha, akasema kwa jinsi ambavyo mvua imepiga, hata kama ingepiga zaidi ya pale, bado kwa kiasi cha mara 10 bado uwanja ungestahimili.
Nakumbuka mechi ya Yanga na USM Alger, uwanja ulikuwa katika vigezo vyote na tukaona huko mzuri, lakini baada ya mvua tulishuhudia ambacho kilionekana. Mechi ya Simba na Al Masry uwanja ulionekana huko vizuri before the game, imepiga mvua tumeshuhudia. Kwa hata leo unaweza kuonekana mzuri na baada ya mvua yakatokea yale yale ambayo tulikuwa tunazungumzia. Kwa hiyo nafikiri issue ni kwenda kwa kina kufanya marekebisho ya msingi na hasa katika miundombinu ya maji, kwa sababu sio mara moja, sio mara mbili uwanja umekuwa ukiwa una kadhia ya maji kipindi cha mvua. Kwa hiyo nafikiri kuna haja ya kwenda kufanya yaani kama ni marekebisho ya kina ili kuonyesha kwamba wakati mwingine tuweze kuja ku prove watu wrong, kwa sababu mtu anaamua kutokana na series of investigation, mtu anaamua kutokana na matukio mbalimbali ambayo yametokea. Na hata kwenye ile barua yao wamezungumza kutokana na series. Kwa hiyo sio jambo la mechi moja, wamekuwa na mechi nyingi ambazo wameona kipindi cha mvua pamekuwa pana matatizo, ndio maana imani ya uwanja imekuwa haipo tena. Kwa hiyo ni vema serikali lakini na wadau wote ambao wanahusika wakashughulikia, wakati mwingine tuweze kuondokana na hiyo kadhia.
Yote kwa yote sasa, hebu kabla tujatoka kwako, tukitua kule visiwani Zanzibar, bila unafiki wowote, yani funguka tu bila janja janja yote, bwana Dominick Salamba, Simba wanatoka hawatoki kule visiwani Zanzibar?
Mimi ninasema ni mchezo mgumu, si kwa sababu ya kwenda Zanzibar, ni mchezo mgumu kwa sababu wanakutana na timu ambayo ina quality kubwa sana ukompea na wao kwa kipindi hiki. Kwa hiyo whether ingekuwa ni Zanzibar, ingekuwa ni kwa Mkapa, wana mechi ngumu sana ya fainali ya pili. Kwa hiyo ndio point ya msingi. Kwa hiyo kama kuna sehemu ya kujiandaa ni kuhakikisha kwamba wanakwenda kupunguza gap la ubora na kupunguza makosa ili walau waweze kupata kitu, lakini sio mechi rahisi ambayo Simba atakwenda kukutana nayo, whether iwe kwa Mkapa, iwe sehemu nyingine yoyote, kama zingine kwa rafiki, Simba ana wakati mgumu kwenye hiyo mechi.
Basi tukushukuru sana bwana.
Asante sana.
Naam, ni mchambuzi wa soka bwana Dominick Salamba tukizungumza naye hapa kwa njia ya simu, naye akitoa mtazamo wake kwa kile ambacho kipo ama kimejitokeza.
Halo, habari?
Hello, nzuri.
Nawasiliana na Brothers Academy.
Ndiyo, tafadhali, karibu nikuhudumie.
Mimi nimefeli kidato cha nne na nimewasikia Brothers kwa muda mrefu. Je, waweza nisaidia?
Ndiyo.
Sisi ni Brothers Academy, wale mabingwa wa kufaulisha waliofeli kidato cha nne na cha sita, QT, A level kwa mwaka mmoja. Kozi za lugha tunatoa.
Hostel zipo, tupo Dar es Salaam, karibuni nyote.